Habari zenu, karibuni darasani. Hii ni Jumbo Braids. Jamani, ni moja kati ya nywele ambayo ni nzuri, ni rahisi kuzisuka. Alafu sasa, kwa wale ambao ni wateja, hii nywele ni nyepesi mno. Kama hupendi nywele nyingi kichwani, hupendi kashikashi, basi mimi nakushauri hii nywele itakupendeza sana, sawa? Kwa wewe ambaye hujui kabisa kusuka na unajifunza kusuka. Uzuri wa Jumbo Braids ni moja kati ya nywele ambayo una uwezo tu wa kufunga na uzi kama hivyo chini, alafu tukaenda kutumia rasta ikawa imeturahisishia kazi kubwa zaidi. Sasa nimewambia nitawafundisha zile nywele ambazo nina uhakika hata kama haujui kusuka, basi kupitia hizi tutorial ambazo tunazipata hapa utajikuta unafanya vitu vingi vizuri zaidi. Mimi jina langu ni Farida Othman. Hakikisha una subscribe YouTube channel hii upate kujifunza vitu vingi zaidi. Lakini pia tunawakaribisha katika chuo chetu cha urembo na ususi kwa kujifunza zaidi. Naomba nirudi kwanza kwenye nywele, tutaendelea. Tutatumia rasta ya Glamour Zanzi na nitatumia sindano ya crochet kwenye kuipachika rasta yangu kama hivi ambavyo unaona, sawa? Kama unahitaji jumbo braid ambazo ni kubwa zaidi, na maana rasta yako utaweka ni kubwa. Kama unahitaji za wastani kama hivi ambavyo mimi nimefanya, pia inawezekana utaweka tu rasta ambazo ni za wastani hivi. Alafu baada ya hapo tutakwenda kutwist, kusokota njia mbili, sawa? Haya. Sasa kitu kingine ni kwamba unataka nywele ukubwa kiasi gani? Umeona ukubwa wako hautoshi, utaongezea nywele nyingine. Umeona inatosha, it's fine. Sawa sawa. Alafu tuende tukatumia nywele yetu kwenye kuisokota jumbo twist yetu. Okay? Hii nywele ya mteja jitahidi uipachike. Jitahidi uipachike iingie ndani kabisa. Nywele hii isije ikaonekana nje ya rasta yako. Sawa, kwa nywele tutaiweka ndani kabisa. Yeah. For me nadhani ukubwa huu unanitosha. Unatosha kabisa. Okay? Nimeweka kidogo kidogo kwa sababu ukiweka nyingi kwa mkupuo unaweza shangaa nywele zingine unazi misplace, zingine zinaenda huku, zingine zinaenda sehemu ambazo sio pia yeah, hivyo. Haya, tumia gel kidogo kuilaza ile nywele ya mteja wetu, hakikisha unaingiza ndani kabisa hivi. Sawa? Tunaelewana? Alafu tutaitwist namna hii. Hapa nazungumza na mtu ambaye hujui kusuka. Umeshafunga nywele yako na uzi hivyo. Umetumia sindano ya crochet imekusaidia. Umekuja kumeisokota tu nywele yako hivi jamani. Hata kama haujui kusuka. Fanya mazoezi, jiunge kwenye magrupu yetu, tuma mirejesho yako, niambie madam mimi nimesuka nywele hii 1 2 3. Wapi nimekosea, wapi nirekebishe, sawa? Umeona rasta yako haitoshi, ongezea rasta hivi. Sawa? Yeah, I hope utakuwa umejifunza. Lakini pia kuna wale ambao mnahitaji kujiunga na madarasa yetu ya live. Sisi tunapatikana Dar es Salaam Tegeta Nyuki, tunafundisha kusuka nywele aina zote, tunafundisha kufanya makeup, tunafundisha kufanya facial, tunafundisha vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na urembo, kucha, vitu vyote vinavyohusiana na saluni. Namba ni hizo ambazo unaona kwenye screen. Sawa sawa. Tuna ada kuanzia 300,000, tuna ada ya 600,000, itategemea sasa wewe unahitaji kusoma nini na nini. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia namba hizo za kwenye screen. Turudi tena kwenye jumbo yetu. Nimechukua nywele yangu kidogo, nimeichomeka. Kwa hiyo wakati mwingine ukawa unahitaji size ndogo, ina maana hii rasta niliyoweka mwanzoni ikawa inakutosha kabisa. Lakini usiwe umekata kibutu kikubwa sana alafu rasta ukaweka kidogo, itakuwa haina maana. Kwa hiyo kwamba kama unahitaji niongee lugha gani? Kama unahitaji size ambayo itakuwa ni ndogo, ina maana hata nywele ya mteja utafunga kidogo kidogo. Kiswahili kimeeleweka? Yeah. Kama utahitaji size kubwa, ina maana utafunga vikubwa vikubwa hivi. Yes. Niliwaambia nitawafundisha njia rahisi kabisa ambayo hata wewe itakusaidia. Sindano ya crochet unaichomeka tu ndani, yani chini ya pale ambapo ulipofunga uzi. Sawa, na haiwezi kafunguka sababu tulifunga vizuri, tukakaza vizuri na ikawa comfortable. Na kama hautokaza ina maana itafumuka. Sawa, mimi nina wale wanafunzi wangu ambao huwa wanarukaga rukaga video. Akianza kinywele cha kwanza, anamalizia ya mwisho ameshamaliza. Kujifunza kunahitaji muda, kujifunza kunahitaji utulivu. Kama ambavyo sisi tunatenga muda wetu kukufundisha wewe, hata wewe kujifunza inabidi utenge muda wako. Umeona nilivyoganisha hii nywele? Ya kulia imeenda kulia, ya kushoto imeenda kushoto. Alafu nitaenda kutwist Ya kushoto itaenda kulia na ya kulia itakuja kushoto. Namna hii ndivyo ambavyo tuna twist njia mbili. Umakini unahitajika hasa kwenye kuificha nywele ya mteja. Sawa sawa, kama uliruka video, haya, sina la kusema. Sawa. Baada hapo tutakwenda kuitwist, tutaongezea rasta. Tumeongezea mara ngapi? Kwa wale ambao mnaangalia kwa umakini, okay, sitosema. Mtaniambia kwenye comment rasta tumeongezea mara ngapi kama kweli mnasikiliza na kuangalia video. Yes, kupitia comment nitajua mnaruka au mnaruka ruka au hamwangalii au nyinyi hivyo. Sawa, baada ya kuongezea rasta nitakwenda kuitwist mpaka mwishoni kabisa. Kama una swali na chochote niandikie kwenye comment hapo chini, tutakwenda kuelekezana. Lakini kama unahitaji kujiunga na mafunzo yetu ya live, karibuni sana. Sisi tunavyosema tunafundisha huwa tunamaanisha. Upande wa chini nitatumia uzi kwenye kuweka mawimbi. Nadhani kwa wale ambao mnanifuatilia sana, tumekuwa tukiweka mawimbi ya design tofauti tofauti. Sawa? Hebu naomba pia kwenye comment mniambie, je, tunaweza tukatumia nini kwenye kuweka mawimbi? Tunaweza tukatumia kitu gani kwenye kuweka mawimbi? Nitasoma comment zenu. Sawa? Tayari nilikwisha kufundisha mawimbi ya design tofauti tofauti. Okay, baada ya kutwist nywele yangu nitakwenda kuivuta, alafu nitakwenda kuichoma na maji ya moto. Baada hapo nitakwenda kuifungua na nitakwenda kuonyesha ule ambao utakuwa ni muonekano wa mwisho kwa siku hii ya leo. I hope utakuwa umeenjoy na kujifunza zaidi. Naomba nikukumbushe tu, katika channel ambayo una uwezo wa kujifunza na kuelewa, basi hii ndio channel sahihi. Jina langu mimi ni Farida Othman. Subscribe channel yetu upate kujifunza vitu vingi vizuri zaidi. Final touch yake ni hii ambayo mimi ninakuelekeza hapa. Tumeenda kuichoma vizuri nywele, tukamfanyia makeup mteja wetu. Modo wetu alipendeza kama hivi ambavyo unaona. Kwa wale ambao wateja hampendi kashikashi, nataka nywele chache za muda mfupi lakini upendeze, uwe very classic. Hii ni Jumbo Braids, mimi ni Farida Othman. Subscribe channel yetu upate kujifunza zaidi. Instagram, Facebook, Farida Beauty Academy na Farida Makeup Artist. Lakini hapa YouTube ni Farida Othman. Mimi niseme asante na tukutane katika darasa linalofuata. Kwaherini.